Yep, kipindi natafuta engo nzuri ya kukurekodia video hii bwana. Kamda kamekwenda nikasema hii ili wazo nilonalo siku haiwezi kupita. Cha kwanza kabisa, kama mara ya kwanza kutazama video yote kupitia channel yetu pendwa ya RAJABSYNIC, usisahau kusubscribe, ku like, comment na kushare ili utengeneze familia yetu iliyo kubwa, lakini pia uendelee kupata tips mbalimbali kutokea RAJABSYNIC. Si ndio bwana? Mada yetu ya leo tunaenda kujiuliza, je, zile picha tunazopiga zinakwenda wapi? Zile picha tunazopiga huwa zinakwenda wapi? So simple. Umeona kwenye hizi simu zetu, cha kwanza kabisa kuna yani matokeo au muonekano unategemea na aina ya simu yako, si ndio? Mfano, kuna baadhi ya simu ukifuta picha faili ya document unaambiwa imeenda trash, si ndio? Unaambiwa imeenda trash. Umeona? Ili uweze ukaifute permanent delete, lazima uende kwenye trash, sawa? Ukishaenda kwenye trash ukabonyeze pale permanent delete ili uweze kufuta ile video. Umeona? Yaani baada ya kufuta wengi tunaamini kuwa imeshafuta. Lakini kabla hapo kuna baadhi ya simu nyingine ukifuta huwaga zinaenda kwenye recycle bin. Recycle bin. Ile recycle bin bwana, kule zinakuwa zinakaa muda fulani wa siku, kunategemea na simu au trash, inategemea na simu. Inakaa nyingine siku 15, nyingine siku 30, zinakuwa zina deleted automatically. Umeona sasa? Sasa je, baada ya kudelete for permanent delete zinakwenda wapi? Kwa sababu yani jifikirie kwanza, huwa zinakwenda wapi? Zinakwenda wapi? Sababu ukiniambia zinafutika kiurahisi, iko kitu yani mifumo ya teknolojia sasa hivi inajua kudaka, haijui kuachia. Ndio maana hata serikali na mataasisi binafsi yanasisitiza kama wewe ni miongoni unapenda kujipiga picha ambazo sio nzuri, unaona picha sio nzuri, sio kwa jamii, sio kwa nini, itakuja kukosti. Inaweza kuwa sio wengi nikisema sio nzuri, wanajua labda picha za ukuta. No, unaweza kufanya tukio tu la kawaida alafu mwisho wa siku likakukosti kutokana na wewe umelichukulia kawaida. Sawa? Kwa hiyo kwenye mfumo wa Android na iPhone kwenye hizo simu kuna mifumo inaitwa OS na iOS. Hiyo mifumo ni kazi yake ni kuficha. Umeona? Kazi yake ni kuficha. Kuficha kivipi? Ukidelete ile faili si hauioni? Na mimi nikakwambia inaenda wapi? Jibu inakuja hata utasema ah, inafutika. Amna ile yafutiki, kuna sehemu inahifadhiwa. Ile sehemu inahifadhiwa kwa mtu wa kawaida ambaye sio mtundu mtundu ku sketch ni ngumu sana kuweza kuzipata. Lakini kwa mtu ambaye anaweza kucheza na zile tools vizuri anachukua, sawa? Na ndio mwisho wa siku unakutana na mtu video zake zinavuja, video za mauaji. Ndio maana hii mifumo mara nyingi inatumiwa hata na jeshi la polisi ikiwa kwenye uchunguzi wake. Unashangaa hiki kitu nilifuta lakini kinakuja kinaonekana. Umeona, so easy. Sasa kuni follow, ku subscribe YouTube channel yetu pendwa ya RAJABSYNIC kupata details mbalimbali kuhusu stage. Umeona? Labda kuna mwingine atakuwa anasema ah, mimi nimeweka save, nimeset privacy nyingi. Vitu vyangu sio rahisi kutoka. Mimi nakwambia hamna kinachoshindikana. Kuna magwiji wangapi wamekamatwa kwa evidence ya video picha? Je, unafikiri wenyewe hawakuwajibika kuzidhibiti? No, waliwajibika. Kila ile elimu kwa vile vitu vinaweza kuchukuliwa, ikaweza kuonekana, inaweza kuonekana, inawezekana, wengine wanakuwa hawajui. Unaona? Wale ile kwa kitaalamu inaitwaje ile kuweza kurudisha kitu kama sija sikia wanasema encryption, kitu kama encryption ni ule uwezekano wa kurudisha, wa kuificha ile file. Wewe as a user hutoweza kuiona, ila mtu mwingine anaweza kuwa na access ya kuiona. Mtu mwingine ni nani? Mtu mwingine anaweza kuwa serikali, wamiliki wa simu wenyewe, kwa sababu wamiliki wewe umenunua, lakini simu wenyewe kule wanaiona ipo active. Ndio maana kama mnakumbuka kipindi kile cha Magufuli anaingia madarakani, kuna simu nyingi zilizimwa zile miaka ile ile miaka 2015, 16, 17, simu nyingi zilikuwa zinazimwa, unatumia simu mara unashangaa imezima. Sasa utajiuliza swali dogo, wale wamewezaje kuzima simu na wewe simu na wewe ime namba na wewe, how inawezekanaje? Inawezekana. Umeona kama simu umeweza kuinunua labda miaka hiyo miwili nyuma, kwa miaka hiyo 2015 17, wakaweza kuizima, watashindwa nini kwenye jambo dogo? Sasa hivi dunia imeendelea, kila watu hizi elimu sasa hivi zimekuwa yani mtu kuiaccess ni easy. Watu wapo wengi huko ma YouTube, kwenye ma blog wanafundisha. So hakikisha una set privacy zako vizuri. Sasa Kila aina ya simu nitaelekeza jinsi gani ya kuweza kuweka privacy zako vizuri ili private zako issues zisiweze kuonekana kwa urahisi. Jina langu ni RAJABSYNIC, usisahau kunifollow, kusubscribe, kulike, comment na kushare jina.